Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Tunafahamu mambo mengi kweli kweli yanaendelea hivi sasa. Kubwa zaidi ni Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea kuchakata, wengine wakimalizia viporo vyao, lakini wengine wakiendelea kukamilisha duru la kwanza la mashindano haya kwa msimu huu. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera nipo director Moji, na leo hii niko hapa na mchambuzi wa soka nchini, si mwingine huyu ni Salum Mnolela kwa ajili ya kuyajadili mambo mbalimbali. Jini la majeraha linazidi kuandama hasa kwenye hizi klabu kubwa. Nitajadili naye hapa vitu mbalimbali. Karibu sana. Mambo?
Ah, safi Ali.
Uko vizuri?
Safi kabisa.
Naona leo tumekuja kukutembelea mtaani kwako.
Kabisa kabisa, nipo mtaani kabisa hapa. Maeneo ya Mbezi Beach, Mbezi shule. Hapa ukifika bwana Mnolela au umenipata.
Sawa, tuanze kujadili Young Africans ambao mpaka hivi sasa ni kama wana changamoto ambayo inawakabili. Changamoto kubwa ni swala zima la majeraha, wanazidi kuongezeka. Mpaka hivi sasa ni takribani wachezaji kama sita hivi ambao wanakumbwa na majeraha. Tuanzie hapo. Kuna namna hii ina athiri timu?
Kabisa inaathiri tena kwa kiwango kikubwa sana kwa sababu mwalimu yoyote wa mpira anapenda kuona squad yake yote ikiwa imekamilika, awe na wachezaji wake wote ambao anawategemea. Kwa sasa ukiangalia hata aina ya wachezaji ambao wamepata hayo majeraha kwa asilimia kubwa ni wale wachezaji ambao wanategemewa Young Africa na ukiangalia upande wa defense line mabeki ambao wamecheza kwa muda mrefu sana, Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca wote wamepata majeruhi. Hakuna mwalimu ambaye anapenda kwenda kwenye michuano mashindano kama hivi ya ligi afu akose defense line yake yote ambayo anaitegemea, kwa sababu kwenye mpira tunasema eneo la ulinzi ndio uti wa mgongo. Yaani kanuni inakwambia kwamba kama ufungi basi usifungwe. Manake kwenye ulinzi ndio kuwe sana imara, manake usipofungwa goli mechi ya ufungwi, usipofunga mechi ya ufungwi sana sana utatoa sare, lakini ukiwa una defense line mbovu manake utafungwa mechi. Sasa eneo lingine ni eneo la ushambuliaji ambalo anacheza Depu, umeelewa vizuri. Hilo ni eneo ambalo pia Young Africa wanamtegemea sana Depu kwenye kufunga magoli. Sasa hivi tumeona mechi nyingi za sasa hivi za Young Africa, yeye ndio mtu ambaye anafunga sana magoli. Kwa hiyo hayo ni maeneo yote ya muhimu kwenye mpira ambayo Young Africa wamepata nayo matatizo. Kwa hiyo obvious mwalimu Goncalo anaumiza kichwa sasa hivi. Mwalimu Pedro anajua kabisa kwamba kuelekea hii michezo ambayo atawakosa wachezaji hapa mbele, inabidi afanye kazi kubwa sana, yani afanye kitu cha ziada hapa. Sasa ndio itakulazimu mwalimu umchezeshe mtu mwingine ambaye sio position yake kuna wakati, na hata mwenye position yake, lakini anaweza asikupe kile kama wale wachezaji ambao wameumia walikuwa wanaweza kukugea. Kwa hiyo nafikiri ni tatizo kubwa sana kwa Young Africa na mwalimu nafikiri Pedro inamuumiza sana kichwa hayo majeruhi ya hao wachezaji ambao wameumia.
Kuna namna kwenye hizi mechi kadhaa ambazo wamecheza wamekuwa wakipata ushindi kwa shida sana, hususan mechi ya Azam FC tumeshuhudia mechi ikiisha kipindi cha kwanza bila on target hata moja. Na kwa hiki ambacho kinaendelea, pengine msimu huu tunaweza tukaishuhudia Young Africans ambayo ikawa haina ushindani ule ambao tumeuzoea.
Yote yanawezekana, inawezekana Young Africa wakapoteza pia ubingwa na inawezekana wakachukua ubingwa, kwa sababu kwenye mpira kuna kitu kinaitwa vipindi. Kuna wakati timu inaweza ikawa bora, kuna wakati timu inaweza ikawa down. Sasa kipindi ambacho timu ipo down, wewe unaweza kuendo vipi hiyo situation ya timu yako ikiwa down? Zipo timu zinakuwa down, zinakuwa down moja kwa moja, na zipo timu zinakuwa down alafu zinakaa kwa muda mchache tu zinarudi tena kwenye ubora wake, kwa sababu ndani ya msimu huu tuliona Young Africa walianza vizuri tu, hapa katikati ndio wamesheki kidogo. Sasa kitaalamu kabisa ipo hivyo, yani kwenye mpira kuna tunasema graph, kuna wakati timu inakuwa chini, kuna wakati timu inakuwa katikati, kuna wakati timu ina shoot juu. Sasa Young Africa timu ilikuwa juu, sasa hivi iko katikati. Sasa hapa katikati ndio pabaya. Inawezekana ukarudi juu kwa haraka au ukabaki katikati au ukarudi chini kabisa. Sasa hapa chini ndio hapafai. Yaani ukifika hapo chini ndio utaanza kufungwa, draw zitakuwa nyingi. Sasa kwa Young Africa ni ukweli ambao upo wazi kabisa kwamba sasa hivi Young Africa walivyoanza msimu sio Young Africa ya sasa hivi. Kuna ishu pia ya fatiki wachezaji. Unajua wachezaji wa Young Africa wametumika sana zaidi ya misimu mitatu mpaka minne, umeelewa?
Uchovu kama binadamu unawaingia kwenye mwili. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo sometimes yanafanya kiwango cha timu kishuke. Na unakipandisha vipi, basi ni kazi ya mwalimu kujua anakipandisha vipi. Sasa ubaya sometimes ndio hiyo, wachezaji wakitumika sana, wakicheza sana, unakuta kama hivi kidogo timu imeshuka kidogo, lakini pia unapata majeruhi kama hivyo ya wachezaji. Sasa hilo ndio inakuwa shughuli nyingine, ila kama unakuwa tu una wachezaji wako wote alafu kiwango kinakuwa kina sheki, inakuwa sio mbaya, inakuwa rahisi sana mwalimu kuwarudisha kwenye fomu yao. Lakini unakuta una fomu imeshuka alafu wachezaji pia wanapata majeruhi, hiyo inakuwa changamoto. Na katika msimu ambao Young Africa wana wakati mgumu sana, basi ni msimu huu. Yanga wana wakati mgumu mno mno, kwa sababu kwenye kiwango ni ukweli unaona kabisa akilizishi sio kama Yanga ambao watu wameitegemea, na haya majeruhi ambayo wanazidi kuyapata ndio yanazidisha pia ugumu wa msimu wao. Na mimi nasema kama itatokea Young Africa watachukua ubingwa na msimu huu, basi itabidi katika misimu yote waliowahi kuchukua ubingwa wa msimu huu inabidi wajipongeze sana sana, kwa sababu hawapo katika ubora ule, alafu pia wanapata sana majeruhi tofauti na misimu iliyopita. Misimu iliyopita unajua Young Africa kupata majeruhi wengi hivi ilikuwa ngumu sana. Sasa msimu huu angalia hawa wachezaji tu wanawategemea, Pacome ashapata majeruhi, sijui hao akina Nzengeli naye msimu unaanza tu ule mwanzoni alipata majeruhi kipindi kile anacheza kina Celestine Ecua. Hao ma center back wote wawili wamepata majeruhi. Kuna wakati Diarra naye unakumbuka alipata majeruhi. Kwa hiyo Young Africa kwenye msimu huu amepata sana hiyo changamoto ya kupata majeruhi wachezaji wao wale wanaowategemea wengi, umeelewa? Sasa hiyo inakuwaga ni ishara mbaya. Unakumbuka hata msimu uliopita Arsenal pia walikosa ubingwa mwishoni, ilikuwa hivi hivi changamoto ya majeruhi wengi katika eneo lao la ushambuliaji, mwisho wa siku wakakosa ubingwa. Angalia msimu huu hawana majeruhi wengi wanavyofanya vizuri mpaka sasa hivi. Kwa hiyo changamoto ya majeruhi inaweza pia ikasababisha kuwa cost Young Africa kwenye ubingwa wa msimu huu. Na huu ni msimu ambao kama nilivyosema, Yanga kama atakuwa mabingwa itabidi afanye sana sherehe, yani asherehekee sana kwa sababu ni msimu mgumu sana kwao kuweza kuchukua ubingwa, kwa sababu kwa jinsi ya vitu vingi vinavyoonekana juu yao.
Paredi iwe kubwa. Umegusia hapo suala la wachezaji kuonekana kutumika sana, ni moja ya sababu ambayo inapelekea Young Africans sasa hivi haifanyi vizuri. Pengine ni muda sahihi wa kuachana na wale wachezaji ambao wametumika muda mrefu ikifika dirisha kubwa.
Yani sio kuwaacha. Yani sasa shida ni hao wachezaji waliosajiliwa wengine kwenye dirisha hili kubwa pamoja na dogo. Kwa sababu unajua wale wakina Ecua, akina Doumbia, akina Kouma tunawasema Boyeli, wangekuwa wamekliki, maana yake wangewapa muda wa kupumzika hawa wachezaji wengine ambao wametumika sana. Ndio maana unakuta mnasajili kwa ajili ya kuongeza ukubwa wa kikosi. Maana yake hapa tunavyozungumza zile sehemu ambazo zina shida, yani zina wale wachezaji wanacheza kila siku kila siku, maana yake kama Doumbia maana yake angekliki, maana yake hata akikosekana Pacome, si unajua una Doumbia atacheza pale. Hawa akina Sinki wangekuwa wamekliki kwenye timu, maana yake akikosekana Baka mechi zingine sijui Jobu sasa anacheza Sinki. Sasa shida ya hawa wachezaji wapya walivyokuja alafu hawajakliki kwenye timu, hawa ndio wanaosababisha hii fatiki kwa hawa wachezaji wa Young Africa sasa hivi na kuwasababishia majeruhi. Ndio maana nasema kwa sababu watu wamecheza sana alafu wanapata mechi nyingi za back to back sasa hivi. Wanacheza mechi hii, wanacheza mechi hii, wanacheza mechi hii, wanacheza mechi hii bila kupumzika. Yani bila kufanya rotation kubwa, kwa sababu hawa wachezaji ndio tunaosema waliosajiliwa msimu huu hawajaja kuongeza kitu katika sehemu ambayo Young Africa. Hiyo ni ukweli uliokuwa wazi kwamba pia inasababisha haya ni eneo la usajili. Yaani Young Africa kwenye usajili wa msimu huu nafikiri matarajio yao kwa wachezaji wao wale wasajili yamekuwa tofauti. Yaani wale wachezaji ambao wamewasajili hawajaja kuongeza kile kitu ambacho Young Africa walitegemea. Kwa hiyo inawalazimu sasa wachezaji wale wale wachezaji wa zamani ambao waliokuwa nao, ambao wao wakati wanawasajili hao wachezaji wapya walikuwa wanajua kwamba hao watapata muda wa kupumzika. Lakini hawa kitendo chao cha kutoingia kwenye mfumo wa timu, kutofanya vizuri, ndio nasababisha sasa Yanga waendelee kuwatumia wachezaji wale wale kila siku kila siku wa zamani. Sasa ndio shida hapo ambapo inapoanzia, ila shida kubwa ilianzia kwenye usajili, wachezaji ambao wamesajiliwa kutofanya vizuri.
Sawa, malalamiko mengi sana yameenda kwa kocha, watu wameanza kuwa na wasiwasi naye. Pengine kwa hiko ambacho umekisema, kocha ana vitu vya kujitetea kwamba kwa sasa hivi kinachompitia changamoto ni kwa upande wa wachezaji, ila yeye anakamilisha kila kitu,
Unajua kwenye mpira inawezekana ikawa mwalimu pia ana matatizo. Mwalimu Goncalo akawa na shida zake, lakini ukiona timu unasajili wachezaji, yani umesajili makocha kwenye msimu zaidi ya wawili, alafu bado shida ni ile ile, wakati mwingine inabidi uangalie shida nini tena.
sio kocha tu.
Inawezekana kwenye timu shida hata isiwe kocha. Umeelewa? Unakumbuka Young Africa kuna wakati hapo wali draw draw mechi mbili tatu, akaamini shida ni mwalimu. Mwalimu alikuwa Taifa Stars, Gamondi. Waliamini shida mwalimu Gamondi. Wakamuondoa Gamondi, lakini walimu wote waliokuja Young Africa wanaamini hatujawahi kupata mwalimu kama Gamondi. Kwa hiyo kuna nyakati tu inakuwa sio shida mwalimu, yani inabidi mjue hapa tatizo nini. Sasa ukiangalia Young Africa unaona kabisa inawezekana shida ya mwalimu ipo, lakini shida kubwa unaona kabisa kwenye wachezaji. Hawa wachezaji ambao wamesajiliwa, je, wanakupa iko au kama sasa hivi majeruhi haya ambao tunayazungumza hapa, timu labda ifanye vibaya, mwalimu hapa unamlaumu kweli? Unaona kabisa hapa kuna tatizo kwenye wachezaji. Kwa hiyo mimi Young Africa naviona vyote viwili vinaweza vikawa kuna shida. Yaani kuna shida pia kwa wachezaji, naona kuna shida pia kwa mwalimu, kwa sababu mwalimu pia hata kama utakuwa una wachezaji wa kawaida lakini sometimes kuna issue inaitwa ya mifumo yako, system yako ya uchezaji ipoje. Umeelewa? Mechi zote mbili kubwa alizocheza hizi ya Simba na ya Azam ameonekana ka struggle. Sasa walimu wenzake waliopita wote karibia wote hawaja struggle kwenye hiyo michezo kama yeye. Kwa hiyo mimi kwangu mwalimu na question mark, lakini sio moja kwa moja. Pia kwenye wachezaji na question mark pia, ila kuna kitu nitakiangalia kama wakirudi pia wachezaji wote, alafu labda wampe msimu mwingine tena, alafu wasajili pia wachezaji wengine, alafu tuone itakuwaje.
Kwa changamoto ambazo wamezitaja Young Africans zinafichwa na kupata ubingwa mfululizo, jinsi wanavyochukua ubingwa, ndio maana pengine hazizungumzwi sana.
No, so zinafichwa, zinaonekana, changamoto zinaonekana, ila kuna wapo ambao hawataki kuamini sasa kama Yanga wana changamoto, kwa sababu timu zote duniani hata uwe bora vipi, kuna nyakati utashuka. Yaani hata uwe bora vipi, kuna wakati utashuka kabisa na watakuja wezio. Tunazungumza Yanga tunaisifia hivi inafanya vizuri Yanga misimu minne tu nyuma wakati anachukua Simba, Yanga walikuwa ovyo, Simba walikuwa bora. Yaani Simba ile ulikuwa mtu umwambie kama wanaweza kaburuzwa na Yanga miaka minne mitano hivi hakuelewi, au afungwe mechi sita sijui mfululizo saba bila kupata ushindi, hakuna ambaye angekuelewa. Lakini mpira ndio upo hivyo. Kwa hiyo Young Africa pia inakuwaga ngumu sana ili ni kuamini kama bwana hapa ndo tunashuka. Ukishakuwa juu, yani inakuwa ngumu, unakuwa ukubali utaki, lakini mwisho wa siku utashuka na wenzako watapanda, wewe utajitafuta tena utapanda. Kwa mfano ukiwaangalia Simba wame struggle, lakini Simba wamefanya usajili hadi dirisha kubwa, ambapo dirisha kubwa unakuwa na miezi karibia mitatu mpaka miwili yote ya kusajili, yani una select mchezaji unayetaka, yani una muda. Wakasajili wachezaji wa kawaida. Lakini wamepata dirisha dogo tu, mwezi tu, wamesajili wachezaji wa maana. Wachezaji wote wameclick, wameingia kwenye timu. Sasa hivi mimi nakwambia hapa, ili ni ukweli kabisa. Katika hizi timu zote hizi za ligi kuu, hakuna timu ambayo imesajili vizuri dirisha dogo kama Simba. Hakuna timu inacheza vizuri inavutia sasa hivi kama Simba.
Ina mvuto kutazama.
Mimi nimekaa na washabiki wa Simba juzi, mechi imeahirishwa, na wanajisikia ovyo kweli. Yaani wanasema ujue kukaa wiki nzima au siku tatu bila kuwaona Simba sijisikii raha. Maana yake nini? Maana yake ana enjoy kuwatazama. Ila juzi tu hapa ilikuwa hata ukienda kwenye vibanda umiza viwanjani, ukumbi nyeupe, watu hawataki kuangalia timu yao.
Na waonekane.
Hakuna ambacho wanaenda kuenjoy kwenye mechi wakienda kutazama. Lakini siku zote ukiwa na timu nzuri, yani timu inacheza vizuri, mwalimu mzuri, umeelewa, ukiwa na wachezaji wazuri wana uwezo, unatamani kuwatazama kila siku. Kwa sababu unajua nikienda kumtazama nitamuona Setehula, nitamtazama Libasse, nitamtazama Chama, nitamtazama sijui Selemani Mwalimu, nitamtazama Morris, nitaenjoy mpira. Unajua Raha ya mpira sio uangalie tu pu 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 goli, yani sometimes una enjoy, yani kuna visigino pale unaona Seteula vile kampa mtu kanzu kidogo kaachia ile, pia inamfurahisha mtazamaji, yani ana enjoy kutazama timu yake. Sasa hivi Simba, hata washabiki wa Simba sasa hivi Elini wana enjoy, yani ile timu yao wanatamani waitazame kila siku kwa sababu wanacheza vizuri, wana wachezaji wazuri.
Icheze kila siku.
Na juzi tu hapa walikuwa hawana hata hamu ya kuitazama timu yao, ndo tunazungumza sasa hivi kuelekea ile dabi, kabla hawajaiamini timu yao walikuwa wanaogopa, yani Simba. Kuna influencer mmoja nilimsikia kabisa anasema, hii mechi kwa nini lazima ichezwe?
Sogeze mbele.
Lakini huyo huyo nimemsikia juzi kuna interview kafanya, anasema kwani sisi na Yanga lini?
Anawataka tena.
Anawataka. Sasa hivi mshabiki wa Simba akiambia mechi na Yanga anaitaka. Kwa the way ambavyo ameiona juzi na timu yao inavyocheza sasa hivi.
Unavyoenda.
Kwa hiyo mpira ndio upo hivyo. Yaani kuna nyakati utarudi juu, utacheza vizuri, utaenjoy kuitazama hata timu yenu, kuna wakati utakuwa chini. Sasa Young Africa ukweli kabisa ilini haipo kwenye ubora wake kama watu waliouzoea. Hapa sasa ndo kauli ambayo washabiki wa Yanga hawataki kuisikia. Kwani sisi tunashinda? Watakwambia hivyo. Ila unashinda ila unashinda shindaje? Sasa hapo umeona sasa, ikishafika hatua ya muhimu kushinda ndo timu hapo inavyoanzaga hapo taratibu.
Wenyewe wanakuambia muhimu tu kushinda.
Yaani inafikaga hatua mnacheza vizuri mnashinda. Kunafika hatua muhimu kushinda. Ikishafikia hapo muhimu kushinda, mwisho wa siku itakuwa muhimu tena kucheza vizuri, nani kupata hata alama moja itakuwa muhimu. Yaani ikishafikia muhimu kushinda.
Kutogoma mechi.
Sasa hiyo kushinda inakuwaga inaondoka ile pap. Ikishaondoka na ile hata kushinda ile, maana unajua mpira ulivyo. Sio kila siku utashinda kwa ujanja ujanja.
Ndio.
Unajua mimi nina kakaangu mmoja anakwambia kwenye mpira ujanja ujanja una mwisho. Yaani ile unajua timu haichezi vizuri ila unashinda. Afu unarudi unashangilia mimi nimeshinda. Ila anakwambia ule ujanja ujanja una mwisho. Yaani kuna sehemu utaenda utagota pap. Sasa hapa tunataka uwezo. So huu tena bahati bahati. Sababu sometimes ujanja ujanja unakuja pia na bahati. Zile magoli yale kama ya juzi yale ya Prison yale ya dakika za mwisho mwisho. Kishaona timu inaanza sasa kufikia hatua zile nyingi. Yaani pap labda na leo umecheza na TRA mwisho mwisho. Sio mazuri sana. Yaani baadaye utaenda sasa ile mwisho mwisho kila unachojaribu kinakataa.
Kwa hiyo ni red sign, watu mashabiki wa Simba wa Yanga inabidi washtuke.
Hiyo ni taa nyekundu. Hiyo mnawashiwa. Sasa inabidi Yanga wawai hiki kinachoendelea kabla hawajawaiwa. Na mimi nakumbuka kuna msimu lilitaka kutokea tukio, yani situation kama hii kwa Yanga, ila Hersi aliwahi haraka sana kama mnakumbuka. Ile watu wachache sana walijua kama Hersi aliwahi Yanga kabla ya nani kuporomoka akawahi pale pale. Kuna msimu Yanga walifanya vizuri kama misimu miwili ile ya ubingwa ile wa mwanzo ile miwili. Alafu kuelekea msimu unaofuata kama unakumbuka pale pale akafanya usajili akatoa kina Bangala kina Juma Shabani, aliwatoa watu akasema Bangala MVP afu kamwacha Juma Shabani akawaleta kina Kwasi hawa, umeelewa?
Kina Aziz.
Ehe, pale alifanya kitu cha kitaalamu kabisa, yani hakusubiri mpaka ile timu imfie. Yani pale pale alileta watu bora afu akatoa wale watu ambao wanaonekana hao wameshaanza kuchoka. Kwa hiyo pale pale alifanyia marekebisho timu ndani ya ubora. Sasa iko kitu ndo kashindwa kafeli sasa wakati huu. Ndo alitaka kujaribu tena, umeona msimu wa kina Dumbia ulivyokuja alijua hapa sasa Azizi kaondoka hapa nani nifanye niwaletelete hawa tufanye mpango. Ndio maana katika ulinzi pia akamleta Asinki, akajua hapa hata kama Jobu na Baka wakichemka huyu aingie, lakini ubaya imekuwa sajili za msimu huu zimeenda tofauti na zile za miaka ile. Kwa hiyo sasa hii timu hii ikipata anguko puu chini, kuitafuta timu mpya utastruggle sana sana.
Aha.
Yani na Hersi iko kitu anakijua na anajitahidi sana kukikwepa, yani timu yake isianguke moja kwa moja puu yote, yani haifanyie rotation mle mle ndani, wakati huyu anamchomoa na mwingine, yani iwe inaunga hivyo hivyo.
Umo umo.
Sasa ukifeli ikadondoka puu chini, kuirudisha ndo haya ya mnyama.
Tafuta hapo misimu. Sawa, kwa sajili ambazo zimefanya Simba umezisifia kweli kweli mpaka mashabiki wa Simba wanatamani kuiona Simba yao ikicheza kila siku.
Kwa mimi bwana, ili ni uzuri wake, mimi bwana ni mtu ambaye msema kweli. Mimi kupindisha siwezi.
Yaani msoni nimezisifia wewe bwana mwenyewe uzioni. Kwa mfano, nakupa mfano. Msimu huu Simba wamesajili wachezaji wasiopungua watano. Sijui kama sio watano sita. Wachezaji wote wameingia kwenye kikosi cha kwanza. Yaani hakuna mchezaji ambao Simba wamemsajili wasema huyu yani hata huyo mzao wa Kibabage anakiwasha, anapiga kazi. Tule yule alikuwa na mashaka mashaka naye, baada ya kupiga hizi mechi mbili tatu na dabi watu washampatiki. Umeelewa? Nenda Young Africa. Yaani unaona kabisa Depu tu ndo kinara.
Okello.
Okello ujue anakuja, Okello bado hajakliki. Ujue Okello bado watu wanampepea.
Wana mashaka naye.
Yaani Okello bado anapepewa. Na ujue Ilini, kwa nini nakwambia hivi? Katika sajili zote Yanga walizozifu, yani sio Yanga, yani katika msimu huu, yani shairi dogo, timu zote zilizofanya usajili ya Ilini, hakuna sajili ambayo ilisifiwa sana na watu walikuwa na matumaini nayo sana, iliongeleka sana kama ya Okello. Uongo kweli? Sababu hadi upande wa pili walimuhitaji Yanga, akaonekana yeye kashinda bato, kaenda kumchukua Allan Okello, watu wote wakajua hapa chuma kimeingia kwenye ligi yetu. Umeelewa vizuri? Lakini mpaka sasa kwenye sajili zote zilizoingia dirisha dogo, hiyo ndo sajili ambayo inaongelewa kwa ipewe muda, ipewe muda. Kwa sababu umeona wale akina Libasse wa Simba wale ndo mpaka sasa hivi wale Libasse kakliki, sijui yule Aseti Chama anacheza vizuri, yule nani Kibabage anacheza vizuri, Depu anacheza vizuri. Ukienda sijui Azam pia kuna watu wanacheza cheza vizuri, wengine tu ndio hivyo bado wanapepewa pepewa. Lakini yule Okello yule ndio sajili ambayo ilisajiliwa kwa miruzi mingi, mbwembwe nyingi, lakini ndio mchezaji ambaye mpaka sasa bado anapepewa. Yani tumvumilie, tumpe muda, ana uwezo, hakuna anayekataa kwamba Okello mchezaji mzuri, lakini bado yani hajaonesha.
Anajikokota.
Unajua Young Africa ukienda kuulizwa mpaka sasa hivi pap, nani anaibeba timu, utasema Depu kwa haraka haraka. Lakini hata Yanga kwa Yanga ukifananisha pale pale usajili wa Okello na Depu, wakati wa Depu kasajiliwa tu kimya kimya, maskini ya Mungu. Depu usajili wake unanikumbusha wa Makambo na Mayele, wakati hata Nzengeli.
Hata Max pia.
Yaani Yanga wachezaji wengi wanaokuja kimya kimya, umeelewa? Ila wale wanaokuja na matarumbeta, umeelewa, tele inakuwaga ehe.
Pressure inakuwa kubwa.
Kwa hiyo kwa Okello ni mchezaji mzuri, narudia tena, ila bado hajaonesha kile kitu ambacho watu walikitarajia kutoka kwake, bado watu wanampepea.
Anapepewa.
Yaani leo anacheza vizuri, lakini leo ndio Okello anafika wakati akipiga pasi tu nzuri, kesho anachambuliwa. Umeona ile pasi ambazo hizo pasi kama hizo utakuta Libasse mmoja kwenye mechi anapiga hizo hata 8. Unajua sasa hivi Libasse ili aonekane kacheza vizuri afunge tena. Sababu ukipasia unaonekana kawaida, ila Okello sasa hivi akipasia tu kesho watu wa mangonjera, Okello kapasia, umeona? Kwa hiyo ndio unarudi hapo kwamba Yanga tumewasifia sana wakisajili vizuri, bora tunawaambia bwana mmesajili.
Sawa bwana, kwa kumalizia, Simba ana asilimia ngapi za kuchukua ubingwa?
Simba na 50% za kuchukua ubingwa.
50 kwa 50.
Yani 50 Simba, 50 Yanga. Simba akishinda vipolo vyake Ailini, tofauti alama 3. Bado kuna mechi Yanga na Azam, kuna mechi Yanga na Simba. Simba wewe uamini kama anaweza kumfunga Yanga? Si anaweza.
Naamini.
Bas alama 3 kwenye akishinda Simba vipolo vyake, nasema akitokea ameshinda, napoeleweke vizuri. Zinabaki alama 3. Alama 3 ni mechi hiyo wao ndo kwanza bado wako mzunguko wa kwanza. Na issue nakupa sasa kitaalamu. Yaani hata Yanga angekuwa anaongoza alama 6, ningekwambia bado asilimia ni 50 kwa 50, kwa sababu ukiacha alama zilizokuwa ubaoni, je, mwelekeo unaonaje mbele hizi timu zikiwa zinavyocheza? Yaani issue hapo ni mwelekeo.
Mwelekeo.
Yaani wakicheza Yanga unavyoona mwenendo wa Yanga na mwenendo wa Simba, hiyo ndio ilofanya nikaweka 50 kwa 50.
Mimi nikushukuru sana.